Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtaris. Tunakukaribisha katika kipindi chetu ambacho tunaendelea na somo letu la Kiswahili, na katika somo letu la Kiswahili ni kwa darasa la 4. Kwa hiyo ni mahususi kabisa kwa wanafunzi wa darasa la 4. Lakini mada ambayo tutajifunza katika kipindi hiki ni zahanati yetu, na hii ni mada ya nane. Hii ni mada ya 8 kwa sababu kipindi kilichopita tulijifunza mada ya 7. Kwa hiyo hii ni mada ya 8 ambayo ni zahanati yetu. Katika utangulizi utajifunza kuhusu vifaa vinavyopatikana katika zahanati na huduma zinazotolewa. Kwa hiyo sasa kipindi hiki utajifunza. Nafikiri inawezekana sehemu ambayo unaishi kuna zahanati, ushawahi kumsikia baba, bwana mimi mgonjwa naenda zahanati, au wewe mwenyewe inawezekana labda ushawahi kupelekwa zahanati, uliumwa, ulifanyaje? Sasa kupitia kipindi hiki utajifunza hivi zahanati ni nini, lakini pia je, ukienda zahanati kuna vitu gani ambavyo unavikuta au kuna vifaa gani au faida zipi ambazo tunaweza tukazipata kupitia zahanati. Fikiri, je, watu huenda zahanati kufanya nini? Kwa hiyo kama kuna mtu shawahi kumsikia anaenda zahanati, je, huyu zahanati anaenda kufanya nini? Baada ya hapo tunaanza zahanati yetu. Zahanati ni sehemu ambayo hutolewa huduma za kawaida za afya kama vile matibabu na huduma zingine za afya. Kwa hiyo tunaposema zahanati ni sehemu maalum ambapo kunakuwa na majengo mawili, matatu au moja, inategemea. Lakini sasa eneo hili huwa panatolewa huduma mbalimbali za kiafya au huduma mbalimbali za kimatibabu kama vile unaumwa, labda unatolewa pia kutoa ushauri na saha kwa wale ambao wenye magonjwa mbalimbali, lakini pia kliniki kwa wale ambao ni wajawazito. Kwa haya maeneo au ya huwa watu wanayotumia kutolea hizo huduma mbalimbali za kiafya kama vile nilivyojaribu kutaja hizo baadhi. Sasa tunaenda kwenye vifaa vinavyopatikana zahanati. Je, hivi kila zahanati huwa inakuwa na vifaa gani? Sasa hapa tutajifunza vifaa ambavyo vinapatikana pia na matumizi ya kifaa husika. Tunaanza kitu cha kwanza kabisa ambacho kinapatikana zahanati au kifaa cha kwanza kabisa ni kipima joto. Kipima joto hutumika kupima joto la mwili. Kwa hiyo ili tufahamu, au kama mtaalamu wa afya au daktari au mtabibu anataka afahamu hali ya joto ya mwili wako, anatumia hiki kifaa kipima joto ili kujua je, joto lako limefikia kiwango gani, la sio la kawaida, lile ambalo linasababishwa na homa au likoje. Kwa hiyo hicho ni kifaa cha kwanza. Kifaa cha pili, hadubini. Hadubini ni kifaa cha kukuza vitu vidogo visivyoonekana kwa macho. Ukienda zahanati pia unaweza ukakuta hiki kifaa. Hiki kifaa kazi yake ni kuonyesha vitu ambavyo hatuwezi tukaviona kwa kutumia macho yetu ya kawaida. Mfano kuna vimelea au virus ambao hatuwezi tukawaona kwa kutumia macho yetu. Lakini sasa hadubini kazi yake inakuza kama mara 1000 hivi, kama mara 100, mara moja. Kwa hiyo hata ukijaribu kuweka mkono tu hapa kwenye ile hadubini unaona kabisa hapa mpaka vidoti vidoti vidogo vidogo au mitobo mbalimbali au vitu tofauti tofauti ambayo ipo kwenye mwili wako. Kwa hiyo hiyo ni kifaa cha pili. Na kifaa cha tatu ni kifaa kinachotumika kupima mapigo ya moyo na mapafu. Hicho ni kifaa kingine cha tatu. Lakini pia kunaweza kuwa na wembe. Na wembe kazi yake ni kukata kama kuna sehemu na kidonda unataka wakate ngozi imekakaa vibaya, unaweza kutumia wembe au mkasi pia. Kwa hiyo inatumika kutenganisha hivyo vitu katika sehemu mbili. Bandage hizi zinatumika kufunika sehemu ambayo kuna majeraha kama vile kuna kidonda, lakini pia sindano ambayo kuna sindano mbalimbali za kinga, sindano za kutibu, za dawa kabisa, na kadhalika. Lakini pia kuna beseni na ndoo. Hii ni vifaa mbalimbali ambavyo vinaweza vikawa vinatumika labda kwa kina mama ambao wanaenda kujifungua na kadhalika. Baada ya hapo tunaona kwenye picha hapa, habari picha, tunamwona daktari hapa, mwalimu huyu aliandaa kabisa, alimwalika mwalimu, alimwalika daktari au mtaalamu wa afya, akafika darasani na akawa anaelekeza. Hivyo vifaa ambavyo tulikuwa tunavijifunza pale ni kama vinavyoonekana. Kuna hadubini hapa, lakini kuna kipima joto kama kinavyoonekana hapa, kuna mkasi na vifaa vingine kama vinavyoonekana hapo.
Huduma zinazotolewa zahanati: kumpima mgonjwa. Kwa kama una tatizo lolote lile, basi zahanati inakuwa na kazi. Ukienda pale, huduma ambazo zinapatikana ni kuhakikisha kwamba wanakupima ili wafahamu ugonjwa gani unakusumbua. Huduma ya pili, kumpatia dawa mgonjwa inayostahili, kwamba kama unasumbuliwa na malaria, kama unasumbuliwa na UTI, kama maumivu ya kichwa, una kidonda, kwa hiyo unapewa dawa inayostahili kabisa. Lakini pia kutoa ushauri, inajaribu kutoa ushauri kwa wale ambao wana changamoto mbalimbali za kiafya, basi hawa wataalamu wa afya ambao tukikuta kule zahanati wanaweza katushauri kwamba bwana, wewe uzito wako unaongezeka sana, kwa hiyo jitahidi kufanya mazoezi, jitahidi kula vyakula vya aina fulani, ujinyime kula vyakula vya aina fulani. Kwa hiyo hizi ni shauri mbalimbali ambazo zinatolewa zahanatini. Lakini pia vipimo vya haja kubwa na ndogo. Kwa hiyo unaweza ukapimwa haja kubwa na ndogo, wakitaka wafahamu, wakitaka wapime mkojo ili wajue je, una UTI au hauna UTI, lakini pia kwa haja kubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi huduma zote pia tukienda zahanati zinapatikana. Lakini pia huduma ya kwanza inayotolewa kwa wagonjwa wanaohitaji msaada wa haraka. Kwa hiyo zahanati inatoa huduma za kwanza. Huduma ya kwanza kabisa, kama mgonjwa ana tatizo kubwa ambalo haliwezi likatibiwa pale kwa ukienda zahanati, inabidi aende labda hospitali ya wilaya au kituo cha afya. Kwa zahanati inafanya kazi sasa kutoa hiyo huduma ya kwanza kabla mgonjwa hajapelekwa kwenye kituo kitakachofuata. Baada ya hapo, je, umewahi kwenda zahanati? Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukafikiria hujawahi kwenda zahanati. Pia je, ulienda kufanya nini? Kwa huko zahanati ambako ulienda kufanya nini hasa? Baada hapo kuna zoezi hapa utajibu, je, kwa nini watu wanakwenda zahanati? Kwa hiyo utasema kwa nini watu wanaenda zahanati, watu gani hutoa huduma zahanati? Kwa hiyo unaweza ukaeleza wagonjwa wanapofika zahanati hupata huduma gani? Huduma tushazitaja na mfano haya maswali ya mwisho. Kwa hiyo utayafanya haya kazi, utayafanya haya maswali na utatutumia majibu, mwanafunzi wetu mpendwa. Usikimbie kufanya mazoezi. Huo ndo mwisho wa kipindi chetu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Penda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.